Bwana Kiwale, mambo vipi?
Eh, bwana poa.
Tumekutana bwana baada ya muda mrefu
Hatimaye. Unajua pilika pilika ni nyingi. Alafu muda ni mchache.
na lazima tutafute hela.
Lazima wewe bila hela mwanangu hata uwanjani huwezi kuja.
Bwana, shughuli ya Yanga leo hii umekuja, mchezo umeuonaje bwana majirani?
Majirani kwa quality yao wamejitahidi. Performance nzuri. Unajua mimi binafsi nimependa sana namna walivyo perform Yanga. Wameweka information nzuri, yani mipango yao, mipangilio, mipango kazi tuseme. Wamejitahidi sana Yanga. Engineer apewe nafasi yake kubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Azidi kupewa nafasi kubwa. Wametendea haki namna hata yani cha kwanza ambacho tumekishuhudia utaratibu wa kuingia uwanjani si bure. Mageti yamefunguliwa, watu wameingia uwanjani. Japo watu si walijaa.
Tumeona maafa
Kwa hiyo wanazuiwa getini. Unajua Mtanzania ukimzuia asiende kuangalia jambo, hiyo ni vurugu.
cha bure.
Cha bure afu mzuie vurugu. Kwa hiyo utaratibu mwanzo ulikuwa mzuri, watu wameshindwa kuwahi kuingia sababu watu wa mageti makubwa wamefunguliwa, watu wanaingia kwa utaratibu. Na kingine Yanga wana wachezaji. Quality player wa Yanga wazuri sana, wazuri sana. Sababu Mkude yule si kwetu alikuwa pati namba, lakini leo ameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Umeona Mkude yule ameziba pengo la Aucho ipasavyo. Leo uko unamuona Pacome hayupo, lakini Yanga walikuwa wanafika kwenye lango la nani? La mpinzani Mamelodi. Umeona? Kwa hiyo unaizungumzia Yanga sehemu kubwa sana. Mimi binafsi napenda sana namna wanavyocheza Yanga. Wana quality nzuri, kikosi kizuri, wana kila kitu cha kusifiwa. Mimi siwezi kutoka leo nikaibeza Yanga. Nashukuru sio wametoa hiyo sare waliotoa leo, wamejitahidi. Mamelodi sio timu ndogo. Yanga wamejitahidi sana. Wewe unamkosa Pacome kwenye kikosi chako, unamkosa Yao Kouassi, unamkosa Dr. Khalid Aucho. Alafu unasema tumetoa draw, tumepoteza. Shabiki wa Yanga atakayesema hivyo sio shabiki wa football. Wamejitahidi sana Yanga leo. Yaani wana kila sehemu ya kusema kikosi bora ambayo kinaweza kikatutetea.
Sasa usiku ule watatoboa.
Wachezaji wao wakiwepo watatu ambao hawapo, kule wanatoboa. Kama ni meza ya kioo kule inaenda kuvunjika. Kabisa nakwambia. Mapema kweupe.
Lakini Kiwale, shughuli yenu na nyewe majirani, kuna msiba kwenu.
Kwetu kilima ni kizito. Kilima ni kizito, goli moja kwenda kukomboa afu ongeza la pili kwa Mwarabu. Mwarabu akiwa kwake anabadilika sana. Japo na sisi tunabadilika, lakini Mwarabu ukimfunga goli la kwanza dakika 3 hazifiti kakomboa. Kwa hiyo Mwarabu si kule kwenda kumfunga itakuwa ni kazi ngumu. Labda tukatetee draw tu basi, tutengeneze heshima basi, yani inatosha.
Na unadhani jana kilichowafelisha ni nini? Maana yake ilikuwa mtihani.
Mastreka hatuna sisi. Yaani sisi mastreka hatuna, viongozi wetu pia hawana roho mbaya. Unajua kuna kitu ambacho tunatakiwa kutengeneze kwenye mpira wa miguu. Tengeneza kile kitu ambacho tunajua hichi ni kigumu kitasababisha timu yangu ifike mbali. Viongozi wetu sisi siasa ni nyingi sana. Mpira unahitaji siasa, mpira unahitaji pesa na uwekezaji mkubwa sana. Tunaenda kuchukua mchezaji ambaye unajua kabisa huyu hamzidi mchezaji yule ambaye nimemtoa hapa. Unaenda kumsajili unamweka kwa kikosi chako. Atafanya nini? Hakuna kitu ambacho atafanya. Unaenda kumchukua mchezaji ambaye quality unaona kabisa hii sio quality ya kucheza katika klabu ya Simba. Simba ni kubwa. Simba inataka wachezaji wakubwa na wenye gharama kubwa. Umeona kama National Ahli wana wachezaji wenye gharama kubwa. Je, si hatuna matajiri kwenye kikosi chetu? Matajiri si tunao? Tunashindaje kuchukua wachezaji kama wa klabu ya National Ahli? Tunashindwaje? Simba imeshafika katika level nyingine ya utofauti. Kuna takiwa tupeleke vitu vya msingi. Yaani viongozi wetu waache siasa, waache vitu ambavyo wao wanaona kabisa hichi nikifanya itakuwa sio mimi, nitakuwa ni kikosi. Hichi nikifanya itakuwa sio mimi, nitajenga timu. Sasa hivi tunamsifia engineer. Hata shabiki yoyote anasema engineer amefanya kazi yake ipasavyo. Umeona? Sisi Simba tuna Ahmed Ally. Viongozi wengine mimi binafsi siwaelewi. Mimi binafsi serious. Ahmed Ally namuelewa, ana hamasa kubwa, ana hamasa nzuri. Yaani Ahmed Ally anachokizungumza, yeye mwenyewe binafsi atakuwa anaumia moyoni, lakini anazungumza. Sio, unanielewa? Ahmed Ally anatufanya sisi tumejaza uwanja hapa. Sio kwa sababu ya mtu mwingine, Ahmed Ally katushawishi tujaze uwanja. Umeona? Kwa sababu viongozi wengine si hatuwaoni motisha zao, hatuwaoni wakisikika. Kwa sababu gani? Viongozi wajiweke karibu basi, viongozi tuwaone, viongozi wafanye vitu vya msingi. Lakini sisi viongozi wetu yani siasa, sio anataka kwenda kugombea urais, sio anataka kugombea nini. Hatuoni kwenye football. Football inataka mipango. Football ni technique. Umeona kama National jana wamekuja na mapipa, si viti, mpaka viti vya kukalia pale wamekuja navyo wao. Hizo ndo figisu za mpira, lakini viongozi wetu sisi wameshindwa kuvifanya. Leo tumeshuhudia paka huyo. Utakoniambia Mamelodi Sundowns wamekuja na paka?
Paka yule, kumbe ulimuona.
Nimemuona paka uwanjani. Mamelodi wamekuja na paka? Hawajaja na paka, lakini namna wazee wa Yanga walivyocheza mpira nje ya uwanja. Leo wachezaji wa muhimu kwenye kikosi cha Yanga hakuna, lakini wametoa draw. Mamelodi ni kikosi bora. Yanga hawezi kutoa draw na Mamelodi Sundowns, lakini umeona kabisa Mamelodi wamepoa. Yanga wamecheza mpira, wameweza kuzuia lango, wameweza kutengeneza performance nzuri, mpira nje ya uwanja umechezwa, benchi la ufundi umechezwa na uwanjani umechezwa.
Tumeona.
Na tumeona. Hiyo ndo maana halisi ya viongozi kufanya kazi yao nzuri. Utaratibu, yani vitu vya msingi msingi vile vyote tumeviona. Sisi mashabiki tunahisi nini? Yani tunafikiria kitu gani? Tunakuja kuangalia mechi za Yanga, tunapata at least kaburudani. Vitu vidogo, unajua ushawishi unaanza kwenye kitu kidogo sana. Kitu kidogo kikifanyia ushawishi kikikubalika, hicho kinapita. Sasa hivi mashabiki wa Yanga wote, hii za ndani nakwambia, mashabiki wa Yanga wote, wale mafluencer wanaosajili wanachama wote wanaenda bure kwa Madiba. Bure wanaenda. Niambie shabiki gani wa Simba ambaye anaenda bure kuangalia mechi?
Mtakiwa mchangie timu yenu.
Tunachangia na nini? Kadi za wanachama ziko wapi? Nini tunakifanya? Mimi nenda nikajipeleke mwenyewe titi titi, nimetoa 500,000 hii hapa. Hiyo inakuja inakuingia akilini. Simba nani ananijua? Mimi shabiki tu.
Ujulikane, hamna kadi ya wanachama.
Nani ananijua kadi ya wanachama iko wapi? Tunatakiwa timu yetu sasa hivi tuipeleke kisomi. Timu kubwa. Yaani nembo ya taifa la Tanzania ni Simba. Lakini sasa hivi tunaenda kuwakabidhi Yanga nembo ya taifa. Kwa nini? Mipango, vitu vya msingi ambavyo wanavifanya. Kwa nini tufikie huko? Simba ndo timu ya kwanza kujulikana kimataifa, ndo timu ya kwanza, ndo nembo kubwa Afrika nzima ni Simba. Lakini leo hii tunairuhusu Yanga wanafanya vitu vizuri.
Bwana Kiwale, mimi nikushukuru sana.
Mwenyewe nashukuru.
Asante, usiku mwema.
Asante.